Tangu ligi imeanza hivyo wameshinda goli ngapi zaidi ya goli moja? Tunailinda kwa tabu mbili mwisho.
Lazima leo.
Simba anapiga kwa
Na
Mimi naitwa Abdalla Mlaponi, namzungumzia mchezaji wangu YIKPE. YIKPE ni mchezaji ambayo si kwa wana Yanga hatufai, yani bora aondoke, na ndio maana leo tulikuwa tunamzomea YIKPE na alikuwa analia, ni kutokana na wananchi wa Tanzania wanalia na mpira wao. Sisi tuna mastreka wa Kitanzania wanaweza kuliko YIKPE. Bora hata Molinga tunamwona ana dribble mpira anasogeza, lakini YIKPE kuuzima mpira ni shida, yani bora aondoke. Sisi wenyewe tunaumia. Kuna wachezaji wanaweza wa Tanzania wanajua mpira ni maseka, lakini YIKPE tumemchoka, aondoke. Hata kama kumchangia sisi wenyewe tutamchangia, bora aondoke YIKPE, hatujafurahi nayo. Lakini kocha sio wa kumlaumu, kocha yuko sahihi, mchezaji aliyomkuta ndio yule, lazima acheze. Yanga haina striker, lazima acheze, yani yule lazima acheze.
Kwa nini walikuwa wanamzomea?
Kutokana na mpira wake hana uwezo wote wa kuchezea Yanga. Yaani kuna wachezaji wengine hawana uwezo wa kuchezea Yanga. Hatuna namba 3, hatuna striker, yani bora aondoke.
Na wakati anazomewa wewe ulikuwa eneo gani?
Mimi nilikuwepo kwenye gari na alikuwa analia YIKPE. Yaani kwa sababu kwa uchungu watu wote wanamzomea, wamejaa dirishani kwake.
Ulikuwa na uhakika gani kama alikuwa analia?
Namuona anamwaga machozi, dirisha ameliacha wazi.
Unamshauri kitu gani?
Yeye YIKPE bora aondoke tu. Yaani sisi tushafurahi na mpira wake tumeona, bora aondoke.
Ukiachana na YIKPE, mchezaji gani mwingine unadhani anaweza akatakiwa kuondoka?
Molinga. Molinga aondoke. Molinga aondoke, Eric Kabamba tujiona uwezo wake aondoke. Yaani kuna baadhi ya wachezaji tu sio wa kuchezea Yanga. Alisonso bora aondoke, Aliali bora aondoke, Rafael Daudi bora aondoke. Yaani ndio wachezaji ndio ninakuhesabia. Hata Sibomana mwenyewe hatujaona chachu yake. Mnyarwanda mmoja ndo anaweza mpira. Niyonzima peke yake. Meddie Kagere kachukua tu uraia. Niyonzima ndio baba letu sisi, anajua mpira. Meddie Kagere kachukua uraia, ni Mnyarwanda. Ni Mnyarwanda mmoja tu ndo anajua mpira. Hata Sibomana mwenyewe aondoke, hatujaona uwezo wake wa mpira.
Mbona unaonekana unaongea huko kama unalia?
Kwa sababu ndio sisi yani inatuma, kwa sababu sisi wengine tunaichangia, yani tunailipia kwa mwaka 12,000, kwa mwezi 1,000, tunaumia sana na Yanga.